Usinitolee macho kama rijinga mura. Ulikuwa wapi kipindi ambacho raia wanapita ndani? Pale reception ya upo mura. Mpaka anakuja humu anasema hamna mtu. Yaani alikuwepo afande Mjuni peke yake mura. Ulikuwa wapi? Mimi niliitwa kule trafiki, nilienda kutoa msaada. Kulikuwa kuna buguza buguza fulani, ndio maana sikuwepo afande. Yaani paka linavyoongea kama lijinga mura. Alikuruhusu nani uende kule mura? Afande, hata ipo wahenga wanasema kuteleza sio kuanguka afande. Hata hivyo nilimwacha Mjuni, nilijua atafanya covering, lakini sasa kumbe na yeye munaso afande. Kuteleza ya nyoko mura. Wewe fikiri kuna mtu kaja kukufanyia kazi yako mura? Uona kuja kuja tu hapo nategemea mtu aje kufanyia kazi yako mura. Majukumu yako nasahau mura. Wewe ingia ndani bana. Unagonga mlango utafikiri kajenga baba yako. Na wewe uje hapo niletee mawazo ya kijinga mura. Usiniambie hujakamata ile litaperi mura. Afande, so kama nimeshinda kumkamata afande, ila ni nani, nilijua mura. Yaani bora kuchunga ng'ombe mura kuliko kuwa mkuu wa kituo wa majitu majinga kama haya mura. Yaani wewe unakuja mura mikono mitupu unashinda kukamata rizee mura. Na kijana amekwambia ni rizee mura. Ila afande, sisi sawa ni wajinga, lakini afande Mjuni yeye ndo ni mjinga zaidi. Kwa sababu haiwezekani ashinde kukamata lisee, muhalifu msee kweli afande. Huyu ndo mjinga wa mwisho. Tena wewe ungekaa kimya na likitwa kama filimbi mura. Bora hata afande Mjuni mura. Amefanya majukumu yake. Wewe umekaa kaa tu kama lijinga hapa. Kazi kula tu. Na kukaa kaa kijinga jinga mura, kimandazi andazi mura. Wewe umefanya nini mura? Samahani sana afande. Say. Na tena ni mara mia tu ukakuchana afande, unadandia dandia vitu havikuhusu. Yaani kwanza ulivyo sidhani kama umesoma. Ungekuwa msomi usingekuwa unavamia vamia na hujui hata majukumu yako. Hivi unajitambua kweli wewe? Tena na wewe usijai kichwa hicho kama parachichi mura. Ungekuwa msomi na wewe ungekuwa uko una nafasi ya juu mura, au ungekuwa tajiri huko. Singekuwa umenizidi hata cheo mura. Msomi msomi ya kwako mwenyewe na kushinda mura. Kwanza tujamalizana mura. Taperi yuko wapi? Karia tu kuongea ongea unaleta uhaya kazini. Dhamani afande, nilikuwa tu najaribu kumnani huyu afande Kibinda apunguze kiherehere, lakini zamani afande. Alafu afande, huyu afande Kibinda kama ananizomea. Yaani yote yapo kama majinga mura. Haya nipe feedback na wewe. Unakaa kama rijinga mura. Okay, sawa afande. Story ipo kama ifuatavyo. Nilivyoenda kule, nilifika na yule kijana, tukafika kwenye ile nyumba, tukakuta wanafamilia akiwemo mtoto wake pamoja na mkwe wake waliyelizee. Lakini kwa kufika pale, harakati za kuongea ongea, kuingia ndani, aliyelizee lilishtukia mchongo, sikulikuta, nikakuta nimeshachoropoka. Kwa hiyo nyumba ilikuwa nyeupe. Nilichokifanya, niliamua kuleta ile familia hapa ili kwa ajili ya kuwahoji kuna nini maelezo. Yaani wewe ni polisi maandazi kabisa mura. Yaani unatorokwa mura na rizee mura. Na unajiita wewe sijui polisi msomi, polisi msomi nyoko mura. Yaani unashindwa kumkamata mzee mura anachoropoka. Sasa sikia mura. Nataka uende ukawahoji mura. Chukua maelezo, lakini nachotaka unikamatie yule mzee umlete mura haraka iwezekanavyo, la sivyo mura wewe utakaa roka puba kabla ya yeye mura. Ila afande, sio kwamba kanitoroka, lakini ni kwamba na uchunguzi na ufanya kwa nimekuja nao wale wanafamilia nimewaweka hapo roka ndogo ili niwahoji vizuri ili nijue nianzie wapi, kwa sababu maelezo ya yule mtoto yule ni kijana, yule kijana aliniambia, lakini nataka nipate na wanafamilia nijue. Yaani umesha koroga mura, na mimi sitaki umama mura. Yaani hapa mura nataka uende usaidizane na huyu afande chizi mwenzako, maana ni nyumbu mwenzako mura. Nendeni mkawahoji mpate maelezo mazuri mura. Alafu baada ya hapo mnikamatie ile rizee mura. Maana sasa hivi nimechoka mura kukaa kuendekeza endekeza majinga, na mimi mwisho takuwa mjinga mura. Nimekuelewa afande, kwa kuwa umeniruhusu, Ngoja mimi nikaanze kuwahoji maana wapo hapa hapa kituoni roka ndogo afande. Afande ni kama nimechanganyikiwa kidogo. Inamaanisha mimi nikafanye kazi na huyu afande Mjuni hii chisi hii. Alafu kwanza chizi baba yako na ambacho hujaelewa ni nini? Kwanza takiwa ufurahi unaenda kufanya kazi na afande mwenzio msomi. Wewe hapo kichwani hamna kitu. Ni maji matupu. Kwa hiyo natakiwa utulie, upate usomo na uelekezwe na mimi, si unanielewa? Hebu msichake kunivuruga akili yangu mura. Nitashenyenta makofi wote mura. Haya, wewe afande Kibinda. Si ndo Kibinda, ndo maana akili zipo kwenye kibinda. Ushirikane na huyu afande Mjuni, ndo afande msomi, kumbe hakuna lolote, najiita msomi kumbe ovyo. Sasa muende mkawaoji, baadaye mniletee feedback. La sivyo nakuja kushenyenta makofi wote mura na mtakaa roka. Si mnanielewa?
Yaani sijawahi kukaa lock up. Yaani huu ni mkosi kabisa katika maisha yetu. Hakuna ambaye ashawahi kukaa lock up wala kuitwa. Tena kibaya zaidi sio kwa makosa yangu, kwa makosa ya baba la mtu. Ah, haki ya Mungu ya maisha haya. Hii ndio atanishinda.
Sasa ukifula hivyo nasaidia nini? Yaani unavyoniambia mimi au unalalamikia mimi, mimi ndo mwenye makosa au? Na ukisema si baba wa mtu aliyefanya makosa si ni baba, kwani ni mimi? Mimi mwenyewe niko humu na wewe, hata tujui hatima yetu inakuwaje sasa kwa ajili ya makosa ya mtu mmoja. Unaanza kulalamika, unalalamika nini sasa?
Lazima nikulalamikia wewe kwa sababu yule ni baba yako na mmeendana mpaka akili. Kila siku nilikuwa nakupigia kelele kuhusiana na yule mzee wako. Mfukuze. Haya, umeona kilichotokea sasa? Tumekuja hapa kwa sababu ya baba yako. Wewe mwanzoni ungefanya maamuzi, tusingekuwa hapa. Ni akili yako finyu nakuta kufikiria. Ulikaa kaa tu kama lizezeta. Ona tulipo sasa.
Mama taratibu, tuko kituoni hapa. Unaongea mpaka mishipa inakusimama. Utakuja upasuke ufe kwa kuongea wewe. Unalalamikia sasa mimi. Hasa mimi ndo nitafanya sasa na ndo tupo humu. Haya, lawama zako zitasaidia nini sasa? Tuliza komwe mama, tusubiri nini kinafuata.
Yaani bora hata ningeolewaga na yule Kimwaga rafiki yako kuliko wewe. Yaani wewe bure kabisa, yaani hamna mwanaume hapa.
Ikawaje sasa kuolewa na mimi? Yaani nisikufiche, mimi ni handsome kuliko Kimwaga. Na ndio maana ulikuja kwangu kwa sababu ya unyamwezi huu, na uzuri, na vaa vizuri na uhandsome, ndio maana kuolewa na mimi. La sivyo ungekuwa umeshaolewa na yule Kimwaga. Kwani kilikuzuia nini kabla ya kuja lock up kuondoka pale nyumbani kwenda kwa Kimwaga? Usinitolee macho. Huo ndio ukweli wenyewe. Kijana mdogo, nyumba nayo kubwa, maisha ndo kama unavyoyaona. Kwa wewe ungeondoka tu, mimi ningelanduka na mtoto mwingine mjini. Ningeleta chuma cha moto, chuma kikali pale ambacho akiongea ongei, hakina komwe, hakina figisu figisu, gubugubu kuongea kutaka kunipasua kichwa, ndio hivyo. Lakini basi tu ile na wewe umeng'ang'ana, nikaona tu mimi baba huruma nikaekae na wewe. Lakini siku yoyote nakulipulia bomu wewe.
Yaani mtu kukuangalia kutokukujibu huko ni kukustai. Kwa sababu maeneo tuliopo haya sitaki tulete vurugu tuweze kukuza mambo mengine. Sasa nielewa? Kwa sababu
Wewe cha komwe. Naona mmekaa humu mmejiachia, mnapiga na story kama mpo kwenu, eh? Sasa iko hivi. Tunaanza mahojiano rasmi, kwa hiyo tutaanza na mmoja mmoja. Yule kijana kwa kuwa alikuja alishtaki, kwa hiyo tumemwacha yeye aende, tutamuita tu baadaye kwa ajili ya ushirikiano, lakini nyinyi tunawahoji, baada hapo tutawaachia mrudi makwenu, maana huku naona mnakutatutia na nuksi na huku, si mnanielewa?
Yaani mimi naenda kuhojiwa afu lishtakiwa lipo huko linazurura nje. Haki ya Mungu ya maisha haya.
Ehe, tena tunaanza na wewe binti, unaonekana una mdomo sana. Kwa hiyo tunaweza kuanza na wewe kwenye chumba cha mahojiano, twende utuambie unamfahamu vipi huyu mzee na kwa nini mlikuwa mnaishi na tapeli. Si mnanielewa?
Sasa kwa nini mnaanza na mimi? Jamani, kwa nini msianze na Side huyu ndo mtoto wake?
Wewe nyanyuka, peleka komwe huko. Hiyo ndo maana ya ladies first.